Malenga wa Kiiran Nezami Ganjavi. Hakim Jamaluddin Abu Muhammad Elias bin Yusuf bin Zaki bin Muayyid Nezami Ganjavi, mshairi mashuhuri wa Iran. Alizaliwa katika mji wa Ganja mwaka 535 Hijria. Baadhi ya wanahistoria wanaeleza kuwa mshairi huyo kazaliwa pembezoni mwa mji wa Qum ulioko nchini Iran. Jamaluddin Abu Muhammad hakuweza kupata upendo wa wazazi wake kwa muda mrefu, kwani wazazi wake walifariki dunia akiwa bado mtoto na kupata malezi akiwa mtoto yatima. Ushahidi wa kihistoria unaonyesha kuwa Nezami Ganjavi hakuwahi kuondoka katika mji wa Ganja akiwa bado na umri mdogo, na alipofikia marika ya ujana aliweza kujifunza sanaa na ujuzi mbalimbali, na hatimaye alikuwa na ufasaha wa kuzungumza na kuandika lugha za Kiarabu, Kiajemi na Kipahlavi. Nezami ni bingwa na mshairi anayepaswa kuzingatiwa kwenye mihimili ya nguzo za ushairi wa Kiajemi. Yeye ni mmoja wa malenga aliyekuwa na kipaji cha kuandika mashairi na kuyasoma kwa sauti nzuri iliyowavutia wasikilizaji. Ingawa hekaya na simulizi za hadithi za Kiajemi hazikuanzishwa na Nezami, lakini guji huyo anahesabiwa kuwa ni mshairi pekee aliyeweza kuendeleza ushairi wa mafumbo kwa kiwango cha juu zaidi kufikia mwisho wa karne ya sita. Nezami aliweza kujiwekea nafasi maalum katika fasihi ya Kifarsi inayotumika Iran, na ametumia takriban miaka 30 ya maisha yake akitunga mkusanyiko wake wa mashairi yanayoitwa Hazina Tano au Khamsi. Mkusanyiko huu una mashairi matano marefu ambayo ni Makhzan al-Asrar, Khosrow na Shirin, Laila na Majnun, Hafti Peikar na Iskandar Name. Pia mkusanyo wa mashairi yaliyosalia kutoka kwa Nezami ni pamoja na mashairi ya sauti vipande ambavyo vina nafasi maalum katika fasihi ya Kiajemi. Ingawa umaarufu mwingi wa Nezami unatokana na kutunga mashairi ya mapenzi yenye hekima na sahili. Kwa maneno mengine, mashairi yake ni rahisi lakini ya kina. Na mashairi yake yalikuwa yanamfanya mtu kufikiria na kutafakari kwa kina ili kupata siri iliyofichwa katika maneno yake. Kuna jumbe nyingi za kifalsafa ambazo zimeelezwa kwa kutumia maneno mepesi na fasaha badala ya kutumia maneno magumu na mazito. Nyingi za beti zake za mashairi zilikuwa zikieleza maisha ya akhera sanjari na kuyafurahia maisha mafupi ya ulimwenguni. Kuna tofauti za maoni kuhusu kuzaliwa kwa baba wa mshairi Nezami Ganjavi, na baadhi ya vyanzo vinaeleza kuwa anatoka Tafresh au Farahani. Lakini Behrouz Thuratian, mtafiti wa fasihi, mwanasayansi na profesa mstaafu, anaeleza kuwa mwanzo wa beti za mashairi ya Laila na Majnun zinaonyesha kuwa alikuwa na asili ya Kiajemi. Ameendelea kusema kuwa ubeti wa 36 wa shairi la Laila na Majnun unafichua kazi na nafasi ya mshairi ambaye alikuwa Dehkan, yani mkulima, na kuitambulisha jamii yake kuwa ni Mwajemi. Kwa Iran, neno Dehkan, mkulima, linamaanisha mmiliki wa ardhi ya kilimo. Malenga Ferdaus naye katika beti zake amefafanua kuwa tafsiri ya neno hilo lilitumika baadaye kwa Wairani wote. Kwa kuongezea, neno Dehkan, mkulima, lilitumika pia kwa maana ya mwanahistoria. Kwa hivyo inaweza kueleweka kuwa Nezami Ganjavi anajitambulisha kama malenga, mkulima wa Iran, mwanahistoria, mwimbaji wa mashairi na mmiliki wa ardhi ya kilimo. Wakulima wamekuwa na jukumu la kuhifadhi tamaduni na historia ya Iran katika kipindi cha Kiislamu. Na kwa ufupi, familia ya Nezami Ganjavi inaweza kuchukuliwa kuwa familia ya wakulima wenye ufahamu wa kitamaduni na utajiri wa mali ambao wamekuwa na nafasi muhimu katika fasihi. Nezami Ganjavi alikuwa mshairi mashuhuri, mwandishi wa riwaya mwenye hekima ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa katika fasihi ya Kiajemi na daima ametajwa kuwa mtu muhimu katika historia. Kwa bahati mbaya, hakuna wasifu sahihi ulioandikwa wa mshairi na malenga wa Kiiran Nezami Ganjavi. Waandishi na wanahistoria pia hawakubaliani kuhusu tarehe ya kuzaliwa na kifo chake, lakini katika kazi zake zilizobaki za ushairi wanakubaliana kimtazamo. Baadhi wanaamini alizaliwa katika eneo la Ganja, lakini wengine wanasema alizaliwa magharibi ya nyanda za juu za Iran. Lakini kile kinachokubaliwa na wanahistoria wote ni kuwa kwa miaka mingi aliishi katika mji wa Ganja hadi ulipomkuta umauti wake. Nezami Ganjavi anajulikana kama mwanahekima stadi katika karne ya 6 kutokana na kubobea na ujuzi wake mkubwa wa sayansi ya kiakili wakati ule, kama vile elimu ya nyota, mantiki, falsafa, sheria yani fiqh, Qur'an tukufu, hadithi na lugha ya Kiarabu. Wanahistoria wanaeleza kuwa Nezami Ganjavi hakuwahi kufanya safari yoyote nje ya eneo la Ganja, bali ilipotimia mwaka 581 Hijiria, malenga huyo alifanya safari ya umbali wa kilomita 50 kutoka Ganja kwa mwaliko wa mtawala Azel Arsalan wa Seljuk, na huko alipewa heshima kubwa na mtawala huyo. Kuna mazungumzo mengi yalisemwa kuhusu mke na watoto wake, lakini kila mtu anahakika kwamba mke wake alifariki dunia wakati wa uhai wa mshairi huyo, na alikuwa na mtoto mmoja wa kiume anayeitwa Muhammad. Nezami Ganjavi na Kaghan walikuwa malenga na washairi wa zama zao, ingawa watu hao hawakuwahi kuonana. Walitunga mistari na beti za mashairi zinazoelezea adhama na sifa muhimu za maadili. Washairi hao wawili walikuwa na mahusiano na mashirikiano mazuri kati yao. Nezami Ganjavi alikufa mwishoni mwa karne ya 6 au mwanzoni mwa karne ya 7 na kuzikwa katika mji wa Ganja. Nezami Ganjavi anaweza kuchukuliwa kuwa mmoja wa washairi bora wa fasihi ya Kiajemi, na hakuwa mwenye kujipendekeza kwa wafalme kwa kuandika maisha yao binafsi. Hii haimaanishi kwamba hakuwataja wafalme wake katika kazi zake, ingawa pia yeye hakuwa mshairi wa mahakamani na wala hakuandika mashairi kwa ajili ya kupata mishahara, bali kwa minajili ya kupata thawabu. Hata hivyo, aliweka wakfu kazi zake nyingi kwa wafalme au katika mji wa Ganja. Bila shaka Nezami alikuwa mtu wa busara, mwenye ujuzi kamili wa fani ya elimu ya nyota na unajimu. Athari hizo zinashuhudiwa na kuonekana katika kazi zake. Nezami Ganjavi alikuwa hodari wa kutumia istilahi za kawaida na za mafumbo katika kazi zake, na anaposimulia hadithi huwa ni rahisi kueleweka kwa watu wanaosikiliza. Miongoni mwa washairi wa lugha za Kiajemi, Nezami ni maarufu katika mashairi yake ya upendo. Khosrow Shirini, Laila na Majnun ni miongoni mwa kazi bora na nzuri zaidi zinazoonyesha upendo na mapenzi katika zama zake. Imeelezwa kuwa ushairi wa Nezami ulikuwa sahili na fasaha, lakini wakati mwingine ulikuwa ukitumia maneno ya Kiarabu kupita kiasi. Uhamishaji wa kanuni na misingi ya hekima, mafumbo na sayansi za kimantiki na kiakili kimeufanya ushairi na usemi wake wakati fulani kuwa mgumu. Hata hivyo, hakusita kuendelea na majukumu yake, bali aliendelea kutumia mchanganyiko wa maneno kwa uangalifu mkubwa katika kufanya kazi hii ya sanaa. Ganjavi alikuwa mahiri katika kubuni na kutafuta semi, maneno na muundo mpya maalumu unaoendana na kusifu hali halisi na shakhsia, sifa ambazo hakuwa nazo mshairi mwingine yeyote yule katika zama zake. Ubunifu na uhodari aliokuwa nao Nezami Ganjavi katika kutunga mashairi kulileta msisimko mkubwa kwa washairi wengine na kulazimika kufuata athari zake. Wako washairi wa malenga wengi ambao waliamua kufuata athari za Ganjavi. Malenga mkubwa wa kwanza kabisa aliyeamua kumfuata Nezami Ganjavi katika utaratibu wa hazina tano alikuwa ni Amir Khosrow Dehlavi, na washairi wengine wakubwa kama akina Khajavi Kermanijami, Vahshi Bakhfu na Azer Bigdeli. Mbali na hazina tano za mashairi ya kasida, anayo pia mashairi ya sauti. Nezami ana mashairi kadhaa ambayo ameandika ambayo yana mvuto wa kimawaidha na kihekima.
Malenga huyo pia alijikita katika misingi ya elimu ya Irfan. Alikuwa zuhudi na kupelekea wafalme kumpa heshima yake pindi wanapokutana. Alifanikiwa kuwaandikia wafalme beti 20,000 za mashairi, na hivi sasa kiasi kikubwa cha beti hizo bado zingalipo. Hali kadhalika anazo athari nyingine ambazo zinajulikana kwa hazina tano. Kitabu cha kwanza kati ya dafina na hazina tano ya vitabu vyake kinaitwa Hazina ya Siri. Kimesheheni beti za mashairi zinakaribia 2260. Na mashairi hayo ameyapa jina la Fakhruddin Bahramshah bin Daud, mfalme wa Arzangan. Mkabala wake Fakhruddin Bahramshah alimzawadia Nezami dinari 5,000 kutokana na shairi hilo. Kitabu cha pili kati ya hazina na dafina tano ni shairi la Khosrow Shirin ambalo limetungwa na ujazo wake ni wa beti 6500. Kitabu cha tatu ni Laila na Majnun ambacho ni maarufu duniani. Kimesheheni beti 4700 za mashairi. Kitabu cha nne kati ya hazina tano kimepewa jina la Bahran au Kuba Saba. Kina jumla ya beti 5136 za mashairi. Kitabu cha tano kati ya hazina tano kimepewa jina la Eskanda. Mjumuiko wa mashairi ya Eskanda. Mjumuiko wa mashairi ya Eskanda una jumla ya beti 10,500 na kimegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ameipa jina la Sharafname na sehemu ya pili ameipa jina la Iqbalname. Katika sehemu ya kwanza Nezami amemtambulisha Eskanda kama mshindi mkuu, na katika sehemu ya pili amemtambulisha kama mtu mwenye hekima. Kitabu hicho kilikamilika mnamo mwaka 599 Hijiria na kupewa jina la Nusrat al-Din Abubakar Muhammad Jahan Pahlavi. Malenga Nezami alifariki dunia mwaka 614 au 619 katika mji wa Ganja na kuzikwa katika mji huo huo.